Ndio utanitoa utaniambia Kamila, mimi saizi naona tu bwana nirudi kwetu, mume wangu kanishinda. Shosti una moyo.
Kwani wacha nikuulize, kurudiana na mume wako ni vibaya?
Ah, ni vizuri lakini mwenzangu una moyo.
Lakini nampenda, naye ananipenda, siku hizi amekuwa mzuri.
Hongera.
Kwa sasa hivi nilikuwa naona kwamba nikupe kwanza kazi ya messenger. Tuanze kwanza pale na usafi kidogo hapa kwenye ofisi yangu.
Naomba achana na mimi, naomba achana na familia yangu.
Sasa nisikilize.
Narudia tena, please.
Adrian, naomba unisikilize, sawa? Mimba ni yako, sawa? Ukubali, ukatae, utailea, wewe ndio baba. Umegoma sana. DNA inakuhusu, mtoto akishajifungua. Na ukiendelea kuleta mgomo, mke wako atajua kila kitu.
Dada, kwanza niambie tu kweli, kale karembo kapale ofisini nilikukuta nako kale. Yaani tu uniambie ukweli tu kwanza, ni mzuri yule dada. Dada gani? Kana hajakwambia?
Mrembo gani?
Hivi unataka kuniambia tangu siku hujaving'oa tu hivi vinani vimatembele?
Si unaona vinakuja vizuri sasa hivi? Si unaviona hivi?
Hata mimi
Sasa hivi mboga zenyewe na maua yanatoa toa maua.
Nilikwambia hivi ving'oe tupande vingine.
Nitakula nini? Na mimi napenda matembele kama nini.
Okay, pale pembeni pale sikuna genge pale.
Ndio.
Nitakuwekea oda kila siku naenda kuchukua.
Mazuri ya kununua mwenyewe kama hivi hapa. Namwagilia mwagilia, nang'olea ng'olea. Maji nice. Hizi maji huku tamu.
Bado itakuwa imekatika eh?
Maji tabu kweli, natoka kidogo kidogo.
Mama.
Mama
Be.
anafanya nini hapa?
Mwenzangu, hivi nimekaa naye hapa ndo ninamwambia uondoke, hataki, nifanyeje? Asikii. Kila siku naambia mimi sitaki, utanigombanisha na
Mama, simekuta sina tangu naingia kule nasikia mnaongea.
ndo nilikuwa namwambia mimi, huyu asikii huyu, sijui kwa nini yani. Mimi namshangaa.
Brandi. Brandi.
Mwanamke gani wa hivi?
Umefuata nini tena?
Kumsalimia mama.
Nilikueleza nini kuhusiana na kuja hapa?
Sasa nikuja kumsalimia mama. Wewe shida iko wapi?
King'ang'anizi kama nini huyu mwanamke?
Mama, ulishamueleza kwamba hataki kufika hapa?
Nishamwambia kila kitu, lakini mtoto mwenyewe asikii huyu.
Brandi, haukaribishwi hapa. Hatutaki sisi wawili. Hatutaki kukuona hapa. Unanisikia vizuri? Sasa naomba nisikize kwa makini. Tusije tukafika sehemu tukashindwa kuelewana. Sitaki ubaya. Tuna maisha yetu, hatutaki wewe uwe sehemu ya maisha yetu.
Na kweli.
Unanielewa vizuri?
Mama, hadi wewe.
Mama nini? Sina kwambia usinigombanishe na mwanangu usikii. Kwani hutaki kunisikiliza? Eh?
Sitaongea sana, naomba. Nimeshamaliza kuomba. Kitachofuata nikikukuta tena hapa, tusilaumiane. Nimemaliza. Mama, niko ndani.
Mama. Kweli na wewe kweli umenikana leo?
Wewe mtu gani bana, kila siku kwenye nyumba za watu?
Yaani asikii kabisa mwanangu, asikii huyu.
Usikii.
Mama nawe unanikana kweli?
Kama nitafanyaje nagombane naye? Siwezi kugombana na mwanangu. Inabidi hapa ni save hivi. Inabidi ni save mwanangu. Eh? Kazi ipo. Nibomolea nyumba sasa. Kwa hasira.
Mungu wangu. Jamani. Tony, mbona umeamua kunifanyia hivi? Tony jamani. Mimi nimeamua kukupenda. Kwani mimi nimekosea nini? Nimekosea nini jamani? Nimeamua kujitolea. Huna cha kunipa Tony, ila nimeamua tu kukupenda mwenyewe. Kwani unaamua kunifanyia hivi? Nimekosea nini mimi na mama yako Tony? Umemwambia nini mama yako?
Hivi mama yako hanipendi tena Tony, mama yako hanipendi. Mama yako kanifukuza Tony, umenifanya nini? Tony, nimekukosea nini? Tony, nimekukosea nini? Nikukupenda imekuwa makosa. Ina maana mimi nimepeka. Mbona mimi sijafanya kitu kibaya? Mbona sijafanya kitu kibaya Tony? Nimekubeba na matatizo yako. Nimeamua kukupenda hivyo hivyo Tony. Tony, nimejitoa. Nimekupendezesha. Nimemtunza mama yako Tony. Sasa wewe unaamua kunikataa nini? Kwani hivi? Kwani mimi na kasoro gani? Eh? Tony, nishasema mimi sitaki chochote kutoka kwako, mimi nakutaka wewe tu, nilikuwa nakutaka wewe Tony. Sasa umenifanyia nini? Mungu wangu. Nitaishi. Nitaishi wewe. Naanza maisha gani mimi? Mimi naanza maisha gani sasa haya mimi nayoanza? Mungu wangu, mimi nafanyaje mimi? Mapenzi yananitesa. Hela nayo, maisha nayo, kila kitu nacho mimi, lakini mapenzi yananitesa. Kwa nini moyo wangu umeamua kukupenda Tony? Kwa nini moyo wangu umeamua kukupenda Mungu wangu mimi? Naishije mimi? Sasa naanza maisha gani? Tony, umemwambia nini mama yako? Umemwambia nini? Umemwambia nini mama yako? Mimi hanipendi sasa hivi, ananifukuza mimi, ananifukuza mama yako. Umemwambia nini Tony mama yako? Ananifukuza. Tony, basi nipende hata kidogo. Mwenzio nimekupenda. Mwenzio nimekupenda. Unanitesa mimi kati sina ubaya wote. Mimi sio adui. Tony, mimi sio adui wala sikuwa adui kwako. Tony, mimi sikuwa adui kwako. Tony, mimi sikuwa adui kwako. Umenilipa mabaya, Tony, umenilipa mabaya. Tony, nimejitoa kwako lakini umenipa mabaya. Kwani umenipa mabaya hivi? Nimeamua kukupenda mwenyewe kabisa. Nalazimishwa mimi. Naishije sasa? Naishije mimi? Mimi naishije sasa? Wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Nitakuanza maisha gani? Ni mapenzi yananitesa hivi. Wakati mimi sijawahi kukufanyia ubaya Tony hata kidogo. Mimi nimeamua kukupenda tu. Tony, una hela ya kunipa, una hela ya kunipa kabisa. Ila nimekupenda tu mimi. Kwani unanilipa magumu hivi? Kwani unanilipa magumu hivi?
Mama, mimi na wewe huwa tunaelezana ukweli, si ndio?
Ndiyo.
Sasa mimi kuna swala sijalipenda,
Swala gani tena mwanangu?
swala la Brandi kufika hapa. Manake the way inavyoonekana huwa anafika sana hapa.
Sio sana
Kwa nini mama, wakati mimi nilishasema jamani? Kwani anataka nini? Au mama unakosa nini mpaka yeye, mpaka unamtegemea yeye? Au kwa nini anafika hapa? Kwa nini afike hapa wakati mimi nimeshasema sitaki?
mwanangu, mimi namuonea huruma yule msichana anavyohangaika kusema kweli. Kwa hiyo kila akija akiniambia mawili matatu maneno yake huwa namsikiliza afu anaondoka. Lakini yani namuonea huruma sana jinsi anavyohangaika.
Mtu anang'ang'ania pale ambapo anakubalika, pale ambapo hukubaliki unang'ang'ania kwa sababu gani? Na hayo hapo ni maisha yake. Mimi nazungumza mimi na wewe, makubaliano yetu mimi na wewe.
Ndio.
Tulikubaliana kwamba Brandi asifike hapa.
Yaani Selena sijui hata nisemeje. I'm too confused. Mungu wangu.
Kwani what happened?
Hebu niambie from the beginning like. Unakumbuka nilikwambia kipindi kile about Tony na nini kwamba tuligombana but tukaelewana. Sasa hivi amenikataa tena.
Nini mbaya sasa?
Nothing. Hana sababu.
Hana. Tumefanya kitu yote.
Nothing. Nimeenda mpaka kwa mama yake, naye mama yake namuelezea, naye hana cha kunijibu.
Mama yake anaingilia aje kwanza?
Niko kwenye maongezi mazito maana nimekuja na gonga hodi hadi naingia.
Karibu, karibu mpenzi. Karibu. Siku mingi tujaonana.
Poa, na Poa.
salama. Niko na rafiki yangu hapa, si unamjua? Nimekutana naye mara mbili.
Vipi Brand? Mbona kama hauko sawa?
Poa, za kwako.
Nzuri. Uko sawa?
Tuko sawa.
Anaumwa
tu shida kidogo na Tony. Unajua.
Pole mami, ndio wanaume walivyo. Sawa.
Usijali, tutajua vile tutafanya.
Sasa mimi nitafanyaje? You know I love Tony so much. Ah, my God. Sasa mimi nitafanyaje? Nitapata
Pole, pole.
Tafuta mwanaume mwingine.
Na si ile time mliongea tu na Tony vizuri mkasuluhisha kila kitu.
Yes, we solve it. But I don't know what's happened now. Yaani amenibadilikia, hataki hata kuniona. Mama yake naye amenichenjia, unajua. Ananiambia kabisa sitaki mahusiano yangu, kufanya mambo yako mengine.
Kwani Tony alimueleza nini?
Na kama akifika usimuentertain, mueleze kabisa kwamba hatakiwi hapa. Unafanya hivyo?
Uso umembwana haya mwanangu, lakini najitahidi. Sema mtoto mwenyewe ndo kama hivyo tena.
Hamna, kwa sababu pale mnapiga story kabisa, na mimi nawasikia tangu kule nafika. Tangu kule nafika nawasikia mnapiga story, mnapiga mnaongea. Nasema haiwezekani kwamba hii ndo mara yake ya kwanza kuja hapa. Inaonyesha kwamba huwa anakuja sana hapa.
Basi nisamee mwanangu, nimekosa. Naomba tu nisamee, nayo mambo hayatotokea tena. Nimekusikia.
Au sio? Bana mama, sisi sasa hivi tuangaliane mimi na wewe. Mambo mengine au mambo mengine achana nayo kabisa.
Sawa.
Sawa mamangu.
Sawa baba.
Haya baba. Mimi naenda ndani baba.
Haya haya, mimi nipo tu.
Haya.
Hata sielewi, navurugwa. Nafanyaje mimi? Na solve vipi?
Yaani Brand, kwa jinsi ulivyo mzuri afu unalia mapenzi. Tafuta hata labda hata mtu ambaye anakupenda.
Nampenda Kamila, nampenda Tony. I love him to death.
Wanaume mbona wengi?
Mimi nampenda Tony.
Kwani mmeo yule amekuoa?
Ninampenda jamani, yaani sasa unanicheka nini sasa?
Watu wawili wakipendana unajua.
Brandi.
Yes.
Safi, vipi mke wangu?
Ah, salama. Siku imekuwaje?
Umeshindaje? Safi.
Hata mimi niko salama.
Naona uko na wenzio mnapata story kidogo.
Tukapiga tu hapa hivi story. Brandi hapa tatizo mbili tatu.
Yeah. Sawa.
Haya.
Haya. Mimi niko ndani kidogo.
Pole. Sawa, nitakuja kuongelesha baadaye.
Haya.
Okay. Pole. Sijali, utajua vile.
Kwa hiyo ndo yani wewe utakiwa hata kuwa hivyo, sijui unawaza sijui mapenzi. Mimi sikushauri.
Kamila, ninampenda Tony, sijui hata nafanya nini.
Kamila, sasa utaanza kuruka ukimalizana na huyu.
Babake mzazi huyo. Haya, wewe unamng'ang'ania huyo Tony, mama mkwe hakutaki, mwanaume hakutaki. Tafuta wanaume, mbona wanaume wengi?
Hivi Michelle,
Be,
tunashindwa kweli kuzingatia protocol za kiofisi?
unamaanisha nini?
Kwa mtazamo wangu mimi najua wewe ni mtoto wa bosi. Na moja kwa moja ndo unaweza ukawa mshauri wake mkuu kabisa wa kuweza kufanya ofisi hii ikafika sehemu fulani.
Kwani kuna tatizo lolote Alex?
Michelle, tunajaza wadoli kwenye ofisi, wadoli wa kuchezea watoto nyumbani, wanakuja watu midevu weni. Wanapaona tu hapa kama sehemu ya jalala au pamekuwaje?
Yaani, hebu subiri kwanza. Kuna kitu chochote ambacho mimi sikijui kinaendelea hapo ofisini labda?
Huyu anayejiita eti Tony. Haki ya Mungu. Anataka kunigombanisha mimi na bosi wangu. Anajua sasa bicho lishakuwa kama sanduku, yani anaona yeye ndo hapa kila kitu yani.
Alan, taratibu. Unasema?
Huyu Tony anataka kunigombanisha mimi na bosi wangu. Hafiki kwa wakati ofisini, hafanyi shughuli zake vizuri.
Akija hapa anakunja nne, kakaa tu pale kama nasubiri chai ile yuko hotelini. Alafu mimi namsemesha tena ananiangalia kwa jicho la dharau, anaona mimi takataka sina maana. Kweli.
Tony huyu
Tony huyu.
haya mageni na mapya.
Mimi nakushauri, mkitaka ofisi tufike sehemu, kuna watu wengi wako huko mitaani wamejisomea na wana weledi wao mkubwa sana.
Okay, labda ulishajaribu kumuuliza Tony labda ana shida gani, kwa nini ana behave hivyo, labda kabla unajua, kabla ya kumhukumu mtu mpe nafasi ya kuzungumza afu mjue shida yake. Umeshajaribu hata kuzungumza naye hata kidogo tu ukajua kwa nini anafanya vyote hivyo?
Wewe unanijua mimi vizuri. Mimi sio mpungufu wa akili. Akili zangu zimekaa kwa mpangilio na elimu kubwa. Siwezi nianze kumsingizia tu mtu from nowhere.
No, hapo umenikoti vibaya.
Namsemesha Michelle.
Mimi sijasema kama umemsingizia. Yaani najaribu kutokuwa upande wa mtu yoyote, sawa? Ninachokuuliza ni kwamba pengine anaweza kawa amekosea. Wewe ukiwa kama mzoefu, unaweza wewe ulishawahi kukaa naye ukamweleza kwamba Tony, hapo unavyoenda sivyo, unatakiwa uende hivi na hivi na hivi, hizi ndio protocol za ofisi. Ulishawahi kufanya hivyo?
Ananibinulia mdomo nikiongea naye. Eti kama mvuta sigara hivi. Ananibinulia mdomo.
Oh.
Nimeongea naye. Mimi nakushauri Michelle, ndugu yangu. Mimi tunafanya kazi hapa kila siku muda wote. Yule kijana sio mchapakazi na hafai kuwepo hapa ofisini. Zingatia, mimi naongea tu lakini mwisho wa siku nisije nikaonekana oh, kwa sababu manake kuyahamisha mimi sio niseme.
No, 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 no. Wewe umefikisha ujumbe. I will try my best to talk to him.
Yeah. Yeah.
Then baada ya hapo atakachonieleza nitakuja nitakujuza.
Kama inawezekana afukuzwe tu.
No. Huwezi ukamfukuza tu mtu tu from nowhere. Lazima wewe kama hivyo umeleta taarifa na yeye ataitwa, atasikilizwa upande wake. Then mambo yanakuwa tuna compromise yanaisha. Yaani mwisho wa siku nyinyi wote ni wafanyakazi hapa.
Haya, hamna shida.
Sawa baba? Natumai nimekujibu swali lako lakini.
Vizuri kabisa.
Tony, samahani kwa kukukatisha kazi zako, ila kuna jambo mimi nilikuwa sijalielewa, nikaona si vibaya nikikuita nikakuuliza.
Bila samahani.
Na malalamiko kidogo nimepata kutoka kwa Alan kwamba sijui umemkosea heshima, sijui unamdharau, yaani vitu kama hivyo.
Ndio.
Mimi nikamwambia sawa, nitakachofanya mimi nitalifanyia kazi, lakini sikutaka kufanya judgment yoyote ikiwa bado sijasikiza na upande wako kuna kitu gani. Wewe na Alan kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Dada Michelle, sijui nikueleze nini, kwa sababu tangu nimefika hapa, tangu hata kabla sijapata kazi, siku ya kwanza nilipishana na Allen kabisa. Yaani kama vile hanipendi, yaani kama vile anachefukwa na uwepo wangu mimi, sijui ana shida gani.
Haujawahi kumfanya chochote wala kumkosa?
Sijawahi kumfanya chochote wala sijawahi kumuona, nimemuona hapa. Lakini yani sijui, yani sielewi ana nini kwangu.
Okay.
Yaani hadi ilifika hatua tulienda hadi kwa bosi.
Kumbe ameshafika mpaka kwa mkurugenzi.
Tulifika hadi kwa bosi. Kuna siku bosi amepita ametukuta kwenye corridor pale. Manake kuna kauli za kuzungumza na mtu, lakini Allen hana hiyo. Anadharau, anaongea anavyotaka. Kama vile hapa ofisini hamna mtu yote wa kumwambia kitu. Sasa mimi kama mimi huwa sipendi kuonewa. Kwa hiyo lazima nitazungumza. Na sikuwa katika kugombana naye, nilikuwa tu katika kumuelewesha, namwambia hapana, sio hivyo. Kwa sababu mbona naishi na wewe vizuri? Unanielekeza kazi, unafanya nini?
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu.
Asante. Asa ndio unalima.
Na vipalilia palilia ili vipate maji vizuri.
Asa mama, haya matembele haya utakiwa ung'oe afu upande tena upya.
Ah, mwanangu, mpaka aanze kuota hizo mboga tutazipata wapi? Hivi kidogo kidogo tunachuma mboga tunakula.
Shida ni kwamba haya tayari kama ameshanyauka mama. Hapa huwezi tena kupata mboga nzuri.
Amna. Inatosha hivyo vitachangamka.
Wewe fanya hivi, ukiwa kipindi unang'oa, mimi nitakuwa nakuletea mboga kila siku.
Haya bwana.
Mama mwenzio.
Nini tena?
Mama mimi mwenzio, mi yani usinichoke. Mama, mimi naomba tu endelee kunisaidia. Mimi tu simuelewi.
Sikia mwanangu. Tena kuanzia leo sitaki.
Sitaki nikuone hapa. Utakuja kunigombanisha na mtoto wangu.
Sasa mimi nitaenda wapi jamani? Yaani
Mimi sitaki kugombana kabisa na Tony kuhusu wewe. Sitaki kugombana na mwanangu kuhusu wewe. Naomba unielewe hilo swala. Na humu ndani sitaki uje tena.
Mzoee Alan ndivyo alivyo. Yaani sio hata nisemaje, yaani na ile kujikweza sana. Kwa hiyo sometimes unaweza tukawa unamwepuka ili kuondoa hii mitafaruku ya kila saa, kila muda mnakuwa mnakwaruzana. Sababu alivyokuja, the way ujumbe alivyouleta, mimi mpaka nikashangaa, nikasema inawezekanaje huyu mtu jamani kaanza kazi juzi tu alianza. Anyway, sikutaka kujaji. Nikasema nitakuja kusubiri upande wa pili nisikie, then afu ndo nijue nini nafanya.
Mimi nilichoona kizuri sasa hivi kwangu mimi ni kwamba napishana naye tu. Namuepuka. Kazi zangu nafanya, akitokea mimi natoka. Hivyo. Kwa sababu matatizo na mtu mimi sitaki. Mimi nimekuja kutafuta kazi hapa. Mimi hiki kitu kinanisaidia sana kwenye maisha yangu. Najua maisha yangu. Kwa hiyo sasa sipo tayari kukipoteza kwa sababu ya mtu mmoja.
Anyway, basi sawa, nisamee mimi kwa kukuita, ila tu nilitaka tu nijue kwamba hichi kitu kinaenda wapi kutokana na yeye alivyokuwa ameleta hilo jambo.
Wala usijali.
Kwa hiyo nitajaribu kuzungumza naye na yeye basi abadilike, sio kila siku awe kikwazo kwa wenzie, na kama mnatafarukiana ni kitu cha kuzungumza tu nyie watu wazima, sio mpaka kiasi kwamba yani awe maneno huku maneno huku maneno huku, haileti picha nzuri hasa sehemu ya kazi.
Sawa, ila mimi nashauri kwamba usiende kuzungumza naye kama vile labda, kwa sababu sitaki maneno yaendelee kuendelea.
Hapana, wala usijali, wala usijali,
Kwa hiyo naomba sana, naomba sana mimi ni yani kwenye oma na nini hata usinitaje.
usijali kuhusu hilo. Kuwa na amani kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe mwisho wa siku ninachotamani ni nyinyi watu wawili kushirikiana kama tunavyoshirikiana mimi na wewe, basi na yeye mshirikiane hivyo, mwisho wa siku ofisi iwe na amani.
Sawa, nashukuru.
Basi sawa, unaweza tu kuendelea na shughuli zako.
Asante.
Haya. Hata sijui atakuwa lini akia. Kila siku matatizo, kila siku matatizo. Faili langu lenyewe hata sijui kaeka wapi.
Sasa mama, mimi nitakimbilia kwa nani?
Au utajua mwenyewe kwa kama mtakutana huko, lakini sio nyumba hii. Nyumba hii mimi sitaki kukuona tena. Utakuja kunigombanisha na mtoto wangu. Mambo atakuwa aeleweke, mwenyewe ndo namtegemea mwanangu yule. Kwa hiyo ninachokuomba mama, kuanzia leo ukitoa mguu wako hapa, ujue kabisa moja kwa moja nyumba hii urudi tena.
Sasa maana yeye kweli una
Sio kweli, sitaki kugombana na mwanangu. Sasa kweli mimi nitakufanyaje na yule mimi mtoto wangu? Mimi nitafanya nini? Wewe utajua mwenyewe huko huko. Tena uondoke, sitaki kukuona kabisa. Niachie mwanangu mwenyewe. Sikakorofishana naye bure. Mama. Nenda bwana. Kila siku mauzi na mwanangu, kila siku mauzi na mwanangu. Nitaweza. Nikorofishana naye mtoto wangu mwenyewe namtegemea. Angalia. Shaondoka.
Unatoka hapo unaenda unamwambia mke wako maneno ambayo yani hayana maana, ananifuata, oh Kamila, wewe na mume wangu nini kinaendelea? Ulikuwa ina maana unanizunguka, si ndio?
Sio muda mrefu utanipenda mwenyewe, nina kitu nitakachokufanya. Sina muda mrefu, subiri.
Aisee, huyu kaka ulivyokuwaga unasema leo nimeamini. Hamna mtu mbaya kama huyu kaka.